Night Live na VMM.
Bila shaka basi umewadia wakati tupate kujifunza mengi zaidi kwenye mafunzo yetu siku wa leo, ikiwa naona leo muda umesonga kiasi, lakini itaenda kwa haraka tu ili basi nikupatie pia muda wako wa kuweza kutulia, ila tu ni vema tupate angalau kujifunza kiasi cha haja hapa yale ambayo tungependa kujifunza asubuhi ya leo. Kwa hiyo popote pale ulipo, basi wacha tupate kuenenda kwa pamoja. Ni asubuhi, si ndio? Maana ni saa 7 dakika 6, ama ukipenda 7 ndio zimeingia baada ya saa 7 usiku wa leo. Naam, moja kwa moja basi ningependa tuingie kwenye mafunzo yetu hii leo, na kidogo tu nikifanya recap ya yale ambayo tuliweza kujifunza wakati uliopita. Tuligusia, tumemaliza vipengee vitano na haswa kipengee cha tano kilikuwa na points nyingi, na nakuruhusu kwamba kwa yule ambaye anasikiliza kwenye redio, kama una swali lolote, jambo lolote, feel free kutuma SMS yako, na wale ambao wanatizama kwenye YouTube pale, feel free pia kutuma swali lako, jambo lolote ambalo ungependa kuongezea pale tu kwenye comments chini ya video hii. Na make sure kwa wale ambao wanasikiliza redio, make sure umesubscribe kwenye YouTube channel hii ya Victor Mandala, subscribe pale, tuzidi kusemezana zaidi. Na kando na hayo pia tuzidi kusambaza ujumbe huu, na wakati wowote ule, kuna wakati labda hutapatikana wakati kama huu, na hivyo basi kama umesubscribe kwenye YouTube channel utaweza kupata labda summary ya yale ambayo tuliweza kujifunza usiku ama kwenye Saturday Night Live. Na usiku wa leo nikumbushe tu kwamba kuna mambo kadha wa kadha tulikuwa tunajifunza kuhusiana na siri za kuhakikisha kwamba ndoa yako imeweza kudumu, au wengine husema kwa Kiingereza kwamba Big Secrets in Marriage. Siri kuu ambazo katika ndoa kusaidia kwamba ndoa zetu ziweze kudumu. Na napoangalia pale tulijifunza pengine kadha wa kadha, na ukikumbuka kwamba ndoa unapata kwamba of late watu wamekuwa wakitalakiana, watu wanaachana, yani unashindwa kwa nini mtu mmekaa na mke wako vizuri, wanauana tu, wanafika mahali wanatenda vitendo vya ajabu. Mwingine anaua watoto, anaua pamoja na mke wake, ama anaua na mume wake pia, anabaki ama anajitia kitanzi pia mwenyewe. Kwa hivyo ni mambo ambayo kidogo si ya kuridhisha, lakini napoangazia pale kuna vipengee kadha wa kadha ambapo iwapo tazingatia vinaweza vikatusaidia vipengee hivi ili tuweze kusonga hatua moja baada ya nyingine katika ndoa zetu, ili tuweze kusonga mbele. Naam, tulijifunza pale siri ya kwanza ni kwamba tuweze kutambua kwamba kila mmoja ambaye unaoa ama unaolewa naye alizaliwa kitofauti, kwa hivyo ana weaknesses zake. Maana kuna malaika ambaye unaoa, kwa hivyo ana udhaifu wake tu. Hayo basi tuliweza kujifunza, tukaingia kindani zaidi, sitaingia pale. Jambo la pili ni kwamba kila mmoja ambaye tunaoa ama kuolewa naye ako na dark history yake. Kuna maisha ambayo alipitia, kuna mambo ambayo kidogo ukiyajua huenda akakuchafua roho bure. Kwa hivyo basi kuna mambo tujue tu, hata ukiyasikia be prepared for it, maana usipokuwa ready utapigwa na butwa. Jambo la tatu, wacha tusiingie kindani, tuliingia kindani wakati uliopita. Jambo la tatu kajifunza kwamba every marriage has its own challenges. Kila ndoa ina changamoto zake. Kuna wakati watafika mahali ndoa iko kwenye mlima, kuna ipo wakati iko kwenye mteremko. Na nikakujuza vizuri kwamba kuhusiana na masuala haya ya ndoa, ambapo basi ikasema kwamba wanadamu tumechukuliwa kama chuma. Wakati Biblia inasema kwamba chuma hunoa chuma nyingine, kumaanisha kwamba mimi ni chuma, yule ambaye naoa ama naolewa naye ni chuma. Na ili to become one, lazima tufike mahali chuma mbili ili zikuwe moja, lazima zikuwe melted. Ndiposa basi ikishakuwa maji maji zinawekwa pamoja alafu zikauke pamoja. Kwa hiyo basi nawe pia jua kwamba kila ndoa ina wakati wake wa kumelt.
Na wakati wake wa kuchomwa. Kwa hiyo basi ukishafika hapo, bila shaka Mungu akusaidie tu uweze kutoka hapo ukiwa mshindi na ukiwa dhahabu, ukiwa zaidi ya vile ulivyokuwa, ukiwa na umuhimu zaidi, mkiwa mmeshikana zaidi, mkiwa mmependana zaidi ya vile ambavyo ulivyokuwa pale mbeleni. Kwa hiyo basi tukajifunza hayo, tuliingia kindani zaidi. Jambo la nne tukasema kwamba every marriage has different levels of success. Kwa hivyo usifike mahali ndoa yako kwa sababu ulioana mwaka same na yule mwingine, mmekaa kwa ndoa miaka 5, miaka 20, alafu anza kucompare. No comparison, especially upande wa ladies. Ukiambia mme wako, oh, angalia vile nani amejipanga, oh, hiyo ina mhurt bure. Please wachana mambo ya kucompare mme wako na yule mwingine. Wacha mambo ya kucompare mke wako na yule mwingine. Kila ndoa ina njia zake tu. Kwa hivyo tuachane nayo. Jambo la tano ambalo tulijifunza, siingii kindani ndio tusimalize muda mrefu pale. Jambo la tano ni kwamba to get married is declaring war. Unatangaza vita dhidi ya mambo kadha wa kadha. Tuliweza kujifunza kwa kirefu, labda nikigusia tu machache ni kuhusiana na ignorance, mambo ya ignorance. Tukaongea kuhusu prayerlessness, ni vita dhidi ya kutoomba, kwa sababu katika ndoa lazima uombe, la sivyo shetani atakuwahi. Kutosamehe. Jua kwamba yule ambaye unamuoa ama unaolewa naye atakukosea si mara moja, si mara mbili, mara nyingi tu, lakini be ready to forgive in marriage. That is the way out. Jambo lingine ni kwamba kuna ile inaitwa third party influence. Usiruhusu kwa ndoa yako kuwe na mtu wa tatu ambaye anaingilia kati yenu. Hata kama ni mzazi wako, semi kwamba asiingilie, lakini msije mkaruhusu kwamba afanye vitu ambavyo vitawatenganisha nyinyi. Mwachane, mwache kupendana, mwanze kufocus kwake. No. Kwa mfano nikakupatia mfano, kasema kwamba kuna watu kwa ndoa yao wanaamua ili wasifike mahali, maana mama kijana, mama mme alikuwa amezoea labda kusaidiwa na kijana wake. Kwa hivyo unapokuja kama dada ama unapomwoa wewe kama ndugu, utapata kwamba wazazi wake hawapati that support kutoka kwake. Kwa hivyo wanatend kuchukia. Kwa hivyo la kufanya, kuna ndoa moja walikuwa wamesema siri yao ni kwamba pesa za kutuma kwa wazazi, kama ni wazazi wa dada, ndugu ndiye anatuma. Kama ni wazazi wa ndugu, dada ndiye anatuma, ili wazazi wanajua hawa watu ni kitu kimoja, hakuna mtu ataingia kati yenu. Kwa hivyo ni siri tu. Kwa hivyo ni mengi tu ambayo tuliweza kujifunza pale, rudeness, laziness, disrespect na kadhalika. Hayo yote yafaa ung'ang'ane nayo, na vile vile pia be ready to fight to maintain your marriage zone. Kuwa tayari kupigana kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayeingilia ndoa yenu. Hiyo ni recap, nimegusia tu kwa kifupi na tumejifunza in 2 sessions. Kwa hiyo basi be assured kwamba hatujaingia kindani zaidi, lakini make sure kama basi ulikosa any part of it, enda pale kwenye YouTube, tafuta Siri Kuu za Ndoa part 1, alafu Siri Kuu za Ndoa part 2 na Siri Kuu za Ndoa part 3. Make sure umeenda pale kwenye YouTube, ukiandika tu Victor Mandala Siri Kuu za Ndoa SNL part 1, utaipata pale kwenye YouTube, na vile vile ukisearch pale part 2 ama part 2B utazipata hizo zote. Mpaka kwa part 2B tuliongea kuhusiana mpaka na stages za ndoa. Kuna ndugu mmoja alipiga pale, kaongea kuhusiana na stages za ndoa, natumai hizo tatu. Natumai basi sijui ndoa yake kwa stage gani, rebellion stage. Chunga. Anyway, ndio hayo. Enda pale no make sure kwa channel hiyo umesubscribe. Enda pale. Kwa wale ambao wanatazama video, hapa chini ya video kuna neno subscribe. Kwa hivyo una make sure ume click your subscribe. Ukisha click kuna kalama ka kengele kando, una click. Hiyo ni kuambia tu mtandao ikualert anytime tuna upload video mpya. Kwa hiyo basi make sure popote pale ulipo umesubscribe. Hata kama unasema niko na mulika mwizi, enda kesho kwenye cyber una subscribe pale, utakuwa alerted, unapata kwenye emails na zinakuelekeza wakati umeingia kwenye mtandao. Kwa hivyo popote pale ulipo, enda pale usubscribe kwa simu yako, kwa wherever. Na ukiambiwa sign in wakati umefinya subscribe, sign in na Gmail account yako, email account yako na sign in nayo, weka password, you are ready to go. Kwa hivyo basi Mungu akutende wema. Kwa hivyo unaweza rudi kwa zile za nyuma ujionee what went on kama ulipitwa. Lakini kwa sasa basi wacha tuingie katika kipengee cha sita. Naam, napoingia katika kipengee cha sita, mpendwa msikilizaji, natumai basi unazidi kunipata vema. Kipengee cha sita kwa leo, wacha tugusie hivi, kinasema hivi: there is no perfect marriage. There is no ready-made marriage. Marriage is hard work. Volunteer yourself to work daily on it. Marriage is like a car that needs proper maintenance and proper service. If this is not done, it will break down somewhere, exposing the owner to danger or some unhealthy circumstances.
Let us not be careless about our marriage. Kuna mtu mmoja alisema kwamba katika ndoa, hapo ndipo mahala ambapo mtu unapewa certificate kabla hujafanya mtihani. Certificate kabla uingie kwenye ndoa yenyewe. Unasema yes I do till death do us part, lakini hujui mwenzako, hujui kama kuna complications zozote ambazo hazijaamka. Mnaweza oana hivyo ukasikia ai, huyu anakuanga na ugonjwa hawezi zaa mtoto, na mmeoana. Unasikia huyu, huyu ndugu huyu anakuanga mgonjwa hawezi fanya kazi ya wanaume vizuri, kwa hivyo anakuanga na shida. Kwa hivyo unaposikia hivyo, wacha nigusie hivyo, maana wakati mwingine naweka kwa YouTube anybody anaweza kaview mchana, lakini unaposikia hivyo natumai unanielewa. Haizi kafanya kazi ya kule real bedroom vizuri. Unaposikia hivyo na labda mmeshaoana ama unapomuona hujui. Anyway, sio hiyo, sio nia peke yake ya ndoa, lakini Mungu akusaidie. Kwa hivyo huwa tunaingia katika ndoa kwa imani, but just by faith. Na hivyo basi unapoingia kwenye ndoa yafaa ujue jambo la kwanza ni kwamba there is no perfect marriage out there. Marriage inahitaji kazi. Do you know, mtu kama vile tumetoa mfano pale wa gari, unaponunua gari lazima kila wakati unalifanyia service, maybe after 5000 kilometers, maybe after 10,000 kilometers, whichever, lakini after a number of kilometers wahitaji kufanya service, wahitaji kuongeza pressure kwa miguu. Hata kama miguu ni mpya, ukimaliza wiki mbili utapata, ukienda kupima utapata pressure imepungua. Kwa hivyo inahitaji maintenance, iangaliwe hivyo hivyo. Hilo ni gari. Hata mwendeshaji wa baiskeli anajua lazima maintenance inahitajika. Lakini mbona basi hapo tunafanya maintenance, lakini kwa ndoa tuna assume ni one time thing. Wakati ulioa, umeshaisikia wazee wenye mama anasema, hey, mzee niambiange ananipenda. Anamwambia wewe, nilipokuambia nakupenda wakati watu tulifanya harusi iliishia hapo. Haikuishia hapo. You need to maintain your marriage. You need to make it, ikuwe na utamu fulani. Kwa mfano, wakati ambapo mliona kuna mbinu fulani ulijua za kufurahisha mke wako na kadhalika, hizo mbinu ni nzuri, zilikuwa za mfurahisha, lakini ukitumia the same mbinu ya kufurahisha mke wako kwa mwaka mmoja, miwili, mitatu, tano, 10, itambo. Ukitokea huko anajua chenye anataka kufanya, ana predict time, anakuja alafu atanihug, ata. Na vile vile pia the way mnaenda kucheza game yenu nyinyi wawili, ukifanyia tu mbinu moja, you never grow. Mmebaki tu ile ile moja ile moja, na kwambia mmoja atachoka na mwingine ataboeka, atafika mahali anaweza kapredict unataka kufanya nini. Kwa hivyo ni vema kwa kufanyia kazi ndoa yako ni vipi? Ni kwa kule ambako unafika mahali you take Christian books about marriage, read them, zitakusaidia. Vitabu kuhusiana na ndoa, chukua vitabu ambavyo vinahusu, enda, kuna movies za Kikristo ambazo zinahusu ndoa, read them. Kuna zile maseminars za wanandoa, enda pale, kuna vitu utajifunza, usikie kutoka kwa mwingine. Labda kuna kitu ulikuwa unapitia, unaona hii ni shida, mme wangu ni ovyo, mke wangu ni bure tu, lakini unaposikia wengine yale wanapitia, mnaweza mkaweka notes pamoja na mkasaidia, mkaona oh, kumbe inakuwa hivi kwa sababu ya hii. Unajua, labda niruhusu tu nikupe ushuhuda huu. Kuna mama mmoja alifika mahali akawa anasumbua. Mume wake alikuwa hajaokoka na mama ameokoka, na wakawa wanasumbuana sana. Na siku moja akaenda kwa mchungaji akamwambia, Pastor, mimi nimekupatia prayer request ya mume wangu sana, ya ndoa yangu sana. Mimi nimechoka, nataka kuachana na mume wangu. Oh, anakuja oh hivi na hivi, akacomplain. Pastor akamwambia fanya hivi, nataka kabla uende. Juu alikuwa anamwambia pastor, mimi nimetoka naenda na nakuja tu kwa nimeona tu nikwambie kabla niende. Na pastor akamwambia kabla uende, nataka unifanyie kitu kimoja. Enda kwa ndoa yako for the next like 2 days. Enda siku mbili tu, niongeze siku zingine mbili. Pastor akamwambia hutakufa kwa siku hizo mbili. Enda kwa ndoa yako. Mume wako akitokea kule, hata kama ni mlevi, akiingia kwa nyumba mkaribishe, usimtusi, usimwongeleshe vibaya, hata akikutusi usimrudishie. Then akiingia hivi, chukua kitambaa, umeweka maji kwa thermos, rudi weka kwa basin, chukua kitambaa safi warm, kamua hiyo kitambaa, mpanguze jasho, mpanguze vizuri, mwipe na kitambaa warm, alafu mkaribishe nyumbani. Kama amechoka sana, amelewa sana, mlishe chakula. Akamwambia siku mbili. Ikifanyika hivyo na baada ya vile alivyo, basi nimekuruhusu fanya tu hivyo alafu uende. Mama akaangalia akasema hiyo tu 2 days ni sawa. Akaona kama pastor ameniruhusu ni sawa. Mama alienda, mzee alipotokea kule, mama akawa anashindwa nini. Mama akaenda akamkaribisha mzee, anatukana vile yeye utukana ni mlevi. Mama akaenda akachukua maji warm, akamwambia mume wangu karibu, akachukua koti akamwambia kaa hapa. Mzee akamwangalia akashindwa, le kwani mama nani leo, kwa nini mbaya, acha kujifanya. Akachukua kitambaa maji moto, akamwipe maji warm, akamwipe vizuri, akampanguza, akamwambia chakula kitayari, akamletea. Jamaa anamtusi tu, lakini mama ndio huyo ametulia, anamwambia no no no, wewe ni mme wangu, hebu shika ukule. Akashindwa kula, mama akaanza kumlisha. Mzee pombe iliisha, akatulia, akamuuliza, mama nani, kwani what has happened, nini imefanyika? Mama akamwambia ni pasta wangu aliniambia hivyo. Akamwambia huyo pasta nataka, na hakukuwa na simu nyingi by then, akamwambia the first thing tomorrow morning naenda kwake, nataka niombee niokoke niwe kama wewe. Do you know mzee wa huyo mama aliokoka hata ikuchukua siku mbili, just one day, kugundua kwamba kumbe labda huyu jamaa, nafikiria hivyo, ni mawazo yangu, kwamba labda shida katika hii ndoa pia ilikuwa inachangiwa pakubwa na huyu mama, labda alikuwa kisirani. Ndiposa Biblia inaongea inasema kwamba ni heri mwanaume aishi alale juu kwa paa la nyumba kuliko kukaa na mwanamke perepere kwa nyumba. Kwa hivyo huenda huyu mama alikuwa ni hivyo, kwa hivyo ikafanya hivyo. Kwa hivyo we need, katika hali zote nikujuze kwamba we need to work on our marriages. Maybe namwona mwenzangu ndiye ako na shida, kumbe shida ni mimi. Wakati nitasikia testimony za watu wengine, nitasikia vile ambavyo wanatunza ndoa zao, itanisaidia nami niweze kutunza ndoa yangu. Kwa hivyo popote pale ulipo naye nisikiliza, nikujuze kwamba huenda ni vizuri we invest in our marriages. Inaweza ikatusaidia kusonga mbele. Kuwekeza katika ndoa yako ni kufanya research kuhusu mambo ya marriages, ndio tuweze kusonga mbele. Ukikaa tu hivi unasema mume wangu amekuwa, mke wangu amekuwa. No, we need kuinvest. Kwingine ni maombi. When last did you pray for your partner? Wakati mnatofautiana, unaanza kumrushia maneno ya kumuuma. Wakati mwingi utapata labda nimetofautiana, kuna once in a while unafika mahali umetofautiana na mke wako, kuna wakati umetofautiana na mke wangu kwa sababu ya kitu fulani, na baada ya kutofautiana, wewe hivi, wewe, tunalaumiana, lakini nikakumbuka aliyenipa huyu mke ni Mungu, na Mungu anaweza kanisaidia kusuluhisha jambo hili. Na kweli nikaenda kwa Mungu, of course later, si mbele zake tu, tukatulia, nikamwambia Mungu, wakati nikamka usiku nikamwambia Mungu, Mungu hivi na hivi na hivi. Do you know what? Kitambo nimalize kuomba the following day, ilikuwa ni kama hakukuwa na tatizo lolote, iliisha. Na siri ya pekee pia nyingine ni kwenda kwa Mungu, maana Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Mungu ndiye aliyekupa mke wako, Mungu ndiye aliyekupa mme wako. Mbona unaenda kwake mgombane? Unaenda unataka kumwonyesha kwamba kata wewe una right yako, unajua kile ambacho nasema. No, mwende Mungu, mwambie Mungu, in fact I'm sorry kwa kile ambacho nilitenda pasipo kujua ama kwa kujua. Unagundua ukienda mbele za Mungu utafika mahali utagundua pia nawe mistakes zako. At times utapenda kunyosha kidole hivi pasipo kukumbuka kwamba vidole hizi zingine tatu zina kupoint wewe, kuashiria kwamba kama yeye ana makosa pia nawe kuna makosa umechangia. Hakuna ndoa yenye mtu mmoja tu ndiye ana makosa 100%. Hata yule akiwa na makosa, jua kwamba kuna kitu nawe umecontribute. Kwa hiyo basi ni vema tunapoenda mbele za Mungu, Mungu atatusaidia, tutapata kutambua pia makosa yetu ni yepi, na tujikosoe na tusonge mbele. Kwa hiyo basi kwa leo nahisi kwamba tutagusia tu kipengee hicho, mpendwa msikilizaji, kwamba Mungu akusaidie na make sure umeweza kusubscribe hapa kwa kifupi kwenye wale ambao wanatazama kwenye YouTube. Bila shaka part 3A ndio hii, bila shaka part 3B itapata maybe later in the week, ambapo basi itakuwa nagusia vyote ambavyo tumegusia mpaka simu zako, lakini hapa tu kwa part 3A tuna hii pekee yake. Kwa hivyo popote pale ulipo nikujuze hivi kwamba make sure umewakia ndoa yako. Tunapomalizia ni kwamba there is no perfect marriage. There is no ready-made marriage. Kile cha kufanya, a marriage is hard work. Fanyia kazi ndoa yako, volunteer yourself to work hard in your marriage kama gari, na utaweza kufaulu katika ndoa yako. Kwa hivyo nashukuru sana kwa wale ambao wamekuwa pamoja nami. Make sure umesubscribe kwa channel hii. Hapa chini kuna neno subscribe kwa wale ambao wanatazama kwenye video, na kwenye redio enda tafuta tu Victor Mandala. Naam, kwenye redio naenda pale tu Victor Mandala, alafu utafute inaitwaje SNL Siri Kuu za Ndoa. Leo nimegusia tu hiyo ambapo tunasema kwamba there is no perfect marriage. Kwa hivyo you need to work on it. Of course it is made perfect by you. Inafanywa kuwa perfect na wewe ambaye unanisikiliza. Kwa hiyo popote pale ulipo, hakikisha kwamba you work on your marriage day and night. Shughulikia ndoa yako, ng'ang'ana, omba. Tuanze kwa maombi, omba. Fanya, ukiona kuna tatizo pahali fulani, maybe ni mambo ya finances, you don't know how to manage your finances. Kuna njia nyingi za kumanage pesa katika ndoa. Kwa mfano, kuna unaweza amua mna pesa zenu ambazo mko nazo katika ndoa yenu, mnaamua kwa pamoja, wacha tu save hizi pesa ama tu.
Kila mmoja, kuna wale ambao hugawana majukumu, wanasema kwamba wewe utakuwa unashughulikia hii na hii, na wewe unashughulikia hii na hii na hii, zenye zibaki hivi tuna save kwa pamoja. Na wengine wanaamua hapana, tuchukue hizi pesa tuweke pamoja, alafu hata tukitoa tithe tunatoa pamoja, tukifanya nini tunafanya pamoja, alafu tukifanya shughuli za nyumba tunafanya pamoja. Of course I feel that one is better, kwa sababu kuna watu hufika mahali wanapewa pressure. Pata mwanaume anakopa pesa na mke wake ako na pesa, ama mwanamke anakopa pesa na mume wake ana pesa. I make sense. Anyway, vile ambavyo mtaagree hivyo ambavyo mtaendelea, lakini la muhimu zaidi ni kwenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, tusaidie hapa katika hii ndoa, tunajua kwamba hatuwezi pasipo wewe, tusaidie, enenda pamoja nasi. Na hivyo basi Mungu atawasaidia. Tukimtanguliza Mungu hapo, mambo yatakuwa sawa. Kwa hivyo tumesema kwamba you need, like a car, you need to service your marriage. You need the way ulianza kufanya mambo zamani katika ndoa yako, mmeoana 20 years ago, isiwe ndio vile unaendelea kufanya saa hii. Isiwe, isiwe yafaa kuongezeka chumvi, kaladha, ufike mahali unamsurprise mke wako, mama, mnampeleka out. Hata wanawake, surprise mzee wako, mpeleke out kidogo, itamfaidi, itasaidia, ita renew your marriage. Mnafika mahali mnasema wachana na mambo ya COVID, COVID ikishaisha, maana maisha yataendelea. Unafika mahali unasema mme wangu kidogo, namshtua, anajipata haya, umemnunulia suti, anashindwa mke wangu, oh, kumbe unanifikiria. It is more than your suti, hata kama ni shilingi 2000, it is more than your suit, hata kama ni shilingi 1000, whichever. Lakini popote pale ulipo, you mind about each other. Mwandikianeni SMS, pigianeni simu, semezaneni every now and then. Marriage pia inakuwa maintained kule kuongea, mnaongea. Ndiposa basi unapoongea na mwenzako akikasirika, unajua. Na hivyo basi usiache akasirike tu, unajipanga tu, unaendelea na shughuli zako. Of course ngoja atulie, lakini make sure haujaacha tu hiyo maneno imeisha hivyo. Talk about it, solve it. Mkisha solve mtasonga mbele pamoja vizuri. Kwa hivyo kipengele cha sita, leo nimehisi tugusie hicho kimoja. Let us not be careless about our marriages. Do you know what? Naposoma Biblia inaongea kuhusiana na, inamfananisha ndoa na kanisa. Ndoa na kanisa. Do you know, mchungaji ama muumini ama mshirika yeyote akishindwa kumaintain ndoa yake, pia kwa mambo ya wokovu itakuwa ni vigumu. Ukishindwa huko utahitaji more grace upande huo zaidi. Sisemi kwamba wale ambao wameshindwa kwenye ndoa zao hawawezi kuwa wameokoka. Nataka unielewe vizuri. Wanaweza kuwa wameokoka na kadhalika, wako sawa. Lakini utapata kwamba iwapo nitumie mfano wa mzee, iwapo mzee ndoa yake imekulemea, of course kuna wale ambao wako na issues za wake zao, issues na mume wao, ni sawa. Lakini ikilemewa kule upande wa huduma unahitaji more grace. In fact, yafaa tuwaombee zaidi, wahitaji more grace ili pia kusimama kwa wokovu. Kwa sababu number one, atafika mahali anaweza compromise kwa mambo kadha wa kadha, especially sasa ndoa imeharibika na wewe bado ni kijana, nakwambia wanahitaji more grace. Mungu awasaidie tu. Kwa hiyo basi ndiposa ni vema tuwakie katika ndoa. The same way unafika mahali kuwork ili mali yako ukapate kutajirika usonge mbele, the same way unang'ang'ana kabisa ili uweze kufaulu katika masuala ya kikazi, uende pale utoboe katika shule, uende pale shuleni upite mtihani. The same way unang'ang'ana hivyo, wacha tung'ang'ane pia katika ndoa zetu, na Mungu atatufanikisha katika ndoa zetu. Aonaye kwa siri, aonaye vile unavyojitolea pale, naye atafungua njia, atasababisha kwamba ipate kufaulu hiyo ndoa yako. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, natumai nimegusia kwa kirefu kipengee hicho na vingine ambavyo tumegusia nimekugusia tu recap. Mungu akutende wema. Make sure basi hata kama si leo, labda umesema Victor leo hakuna mtandao leo nini na nini, tumelala tuko sawa. Hakikisha kwamba ikiwezekana leo, maana hii leo kabla kipindi kamilike, this part 3A nitakuwa nimeiweka kwenye YouTube. Unaweza ukaiona, muione kesho asubuhi sawa, lakini part 3B in the course of next week, maybe on Monday or Tuesday, itakuwa naweka pale ambapo itakuwa na kila kitu. Na labda uko pale, labda uenda tu kwa YouTube tafuta Victor Mandala utasubscribe, lakini labda uko pale una jambo la kuongezea, wasema kwamba Victor, mimi nahisi niongezee hili na hili, ni sawa, karibu sana, unakaribishwa ili uweze kuongezea. Nambari ya simu ikiwa ni 0722 174 200, yani 0722 174 200. Kwa hivyo waweza ongezea tu pale unijuze kwamba hey, Victor, mimi nahisi, na kama umebarikiwa pia umefika mahali kuna pale pamekugusa, ni sawa. Kwa unasema tu hapa hii point hivi na hivi imeni affect hivi na nashukuru nimejifunza hivi, sawa. Kwa hiyo basi ama la kuongezea kando na hilo, na kumbuka basi nimegusia, nimefika namba 6, bado 7, 8, 9 na 10.
You never know, maybe Mungu anaweza nifunulia zingine zaidi. Kwa hiyo basi popote pale ulipo, Mungu akutende wema. Kwa hivyo kama unalota kuongezea pia kwenye SMS ni SMS yetu pale ni 011 008 9270. Nambari yetu ya SMS ni 011 008 9270. Kama kuna yeyote analo kuongezea kabla tuingie katika sehemu, tumalizie sehemu hii alafu tuingie katika sehemu ya mwisho ya kuweza kuombea mahitaji yetu, basi feel free kusemezana nami. Kwa hivyo 07 oh, ni 011 008 9270, hiyo ni SMS. Alafu simu nayo ni 0722 174 200, yani 0722 174 200. Kama pia umeridhika tu, unasikia uko sawa, pia tulia tu, naweza tulia tu ndio nijue the silence means tuingie katika the next level, au sio? Chatuone huyu asemaje. Bilu Semelo, okay, huyu amerudi kuepa. Naam, natumai basi umeweza kupata hayo. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nawe. Tumegusia vipenge hivyo vyote mpendwa msikilizaji, na kipengee cha sita tumepata kujua kwamba there is no perfect marriage out there. Kwa hivyo ni vema you work on your marriage. Ukiona watu wanakaa wamefanana, wako sawa, they've worked on their marriage. Kwa hivyo work on yours. Bilio sema hello. Hello. Huyu nasikia tu akibadilisha simu hapo, sijui amepiga simu alafu akarudi kulala ama amepiga simu alafu ameogopa kuongea. Baba watoto atamsikia, mama watoto atamsikia, ama mtoto ataamka, ni sawa, hamna shida. Lakini basi nimekujuza kwamba ukiona watu, do you know, wakati when you're working on a marriage inaweza fika mahali mpaka mkae ni kama mnafanana, mkae mnafanana, mnafikiria pamoja, lakini kwa sababu imeshapitia kwa changamoto, ishapitia kwa challenges zake, wamesha pitia stages hizo zote mpaka wamefika mahali sasa wameanza kufanana. Kwa hivyo work on your marriage. Ukiona inakaa, ukiona vyaelea, Waswahili wasema jua vimeundwa. Kwa hivyo basi nawe pia usiregarege tu, ukiona vyaelea jua vimeundwa. Kwa hivyo hakikisha kwamba you are working on your marriage. Mungu akutende wema. Nashukuru, naona kwamba watu wakitulia hivi maanisha kwamba natumai kuna wale walituma mbeleni. Mmoja akasema usingizi kando ni marufuku, niko ready. Ni Esther Chebungei kutoka Eldama Ravine. Sawa sawa Esther Baraka vile vile pia asemaje? Bilu Semelo.
Hello,
Yes.
umefundisha vizuri sana.
Karibu sana ndugu yangu.
Mimi naona unatufundisha maneno ya marriage.
Yes. Baraka ndugu.
Asante tena, tutapiga tena mara ingine kwa sababu umesema unajua marriage ni kumaintain kama gari ile imekuwa mzee, umeweka rangi mzuri
Yes.
na umeweka steering mzuri, umeweka na kitu ya kushikilia,
Yes.
na ndiyo gari itaenda straight kwa barabara, isigonge magari ingine.
Kabisa.
Asante sana, usiku mwema kwa leo.
Asante nawe pia Baraka ndugu yangu. Haya, asante. Biblia inasema hello. Hello. Bhb hello. Siku unajua watu lala sana wakipiga simu, kwa hivyo ndio challenge ya usiku, lakini basi hamna shida, napozidi pale kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, wapo nilokuongezea ni sawa, na ukumbuke kwamba tunaposema ndoa ni ku maintain marriage yako, kuifanyia kazi, sio waume tu na sio wake tu. Kuna mtu mmoja alisema when men wanapoingia kwenye ndoa, ndugu na dada wanapoingia kwenye ndoa, mara nyingi wanaume wanajisikia, wanajifanyanga wajuaji, wanaona wanajua kila kitu. Hapana. Hata kama unajua jua kiasi, ruhusu pia, maana huyu dada pia amelelewa kivyake, Mungu amempa hekima ya kwake. Mruhusu pia akitoa idea vile ambavyo mtakaa kwa ndoa yenu, kaeni pamoja, discuss, mwelewane. Kwa hivyo si mume tu, si one man show. BHB hello. Naongea pole pole. Oh, samahani nishakata. Mwingine hapa BHB hello. Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimebarikiwa kwa mafunzo.
Karibu sana ndugu yangu.
Ni Watila wa Trans Nzoia County.
Wow, asante sana kutoka Trans Nzoia.
Ubarikiwe.
Amen.
Amen.
Amen, ndio huyo basi. Mwingine hapa anasemaje? Biblia inasema hello.
Yes.
Yes.
K
Yes.
kutoka pande za Kikima, lakini nimesukia tu kuamka nikasikia mkiendelea vyema,
Ehe.
na hakika nilikuwa nimechoka na ndoa yangu,
Aha. Nini ilifanyika?
na nasikia tu nimejengeka.
Wow, wow. Karibu.
Nimeamka tu nikasikia mnaendelea kuendelea kuna kuhubiri na nikasikia vizuri yake umejaribu kuniinua.
Wow, karibu sana. Nini ilikuwa inafanyika kwa ndoa yako? Labda mume wako alikuwa na shida?
Mume wangu alikuja akaoa bibi wa pili,
Mhm.
alafu akakuja akamjengea
Mm.
mara akakuja, nikaomba sana Mungu ampa, kama ni pesa zinamfanya afanye hivyo akose kazi.
Mm.
Ikakuja ikakatika,
Mhm.
tukawa na shida, ikabidi tena niingie kwa magoti tena apate kazi.
Mhm.
After kupata kazi tena akawa hata anioni kama mtu.
Ehe.
But kutokea pale sasa ikabidi niko na watoto niingie kwa magoti tu niite Mungu.
Yes.
Nashukuru Mungu kwa sababu nimesikia, nimejengeka kiroho.
Karibu sana dadangu.
Asante.
Mungu akupiganie na upate urejesho kwa ndoa yako.
Amina. Nashukuru.
Amen.
Asante sana.
Baraka, na uendelee kusikiza BHB.
Asante Victor.
Baraka.
Asante.
Amen. Wow, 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 wow. Mungu akusaidie dadangu katika yote. Maana suluhisho si kwenda kugombana na mume wako. Wakati mwingine inahitaji hatua ya kwenda kuongea na yeye, lakini asante sana maana unasema kwamba unaenda kwa magoti. Kwa hivyo hatua nafikiria nzuri wakati mwingine ni kwenda tu kwa magoti. Mungu anajua kusuluhisha mambo yake. Kwa hivyo ndio mwanzilishi wa ndoa aweze kutenda wema. Wow. Nashukuru sana. Mwingine hapa semaje? BHB hello.
Hello,
Yes. Mwenzangu nani?
Alex.
Alex, uko wapi? Naam, karibu sana. Alex, unaongea pole pole. Ungeongea kwa sauti vile ulikuwa unaongea. Okay, karibu sana. Okay, asante. Hatukupati vizuri lakini anasema kwamba anapongeza kipindi. Asante. Uko chini sana ndugu yangu, ama uko mbali na simu sijui, lakini sauti yako iko chini zaidi. Ila tu basi nashukuru tunapozidi pale kwa pamoja. Tukimalizia malizia, nashukuru kwa watu ambao asante haswa kwa huyu dada ambaye anasema kwamba ndoa yake ilikuwa na issues, na nashukuru kwamba Mungu anaenda kuingilia kati na Mungu wetu ni mwaminifu, ana uwezo wote. Mungu, naombea ndoa zote ambazo zinapitia issues kwamba Bwana, wacha urejesho wako ukatendeka katika hizi ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana unastahili na umetamalaki. Hakuna mwingine aliye kama wewe, wewe ndiwe unayetupigania. Asante Bwana kwa kuwa unaweza yote, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akalete urejesho katika ndoa yako, alete uamsho, alete ile hali, unajua ule upendo wa kwanza ukapate kurejea katika ndoa yako, katika uhusiano huo wako, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akutende kwa mapendo msikilizaji, nashukuru sana kuzidi kusemezana nawe. Basi ikiwa tuwazidi kwa pamoja, kuna dedication pale kwa wale ambao wanasikiza pale, kabla tuingie katika sehemu ya maombi, kuna dedication. Kuna kibao cha kimoja hapa chake Anastasia Mkabwa, anasema pale, anaongea, anaimba kuhusiana na ndoa. Alafu kibao cha pili ni cha Martha Mwaipaja akisema sipiganangi mwenyewe. Kwako wewe ambaye uko pale, hakika vita si vyako, usipigane mwenyewe, bali vita ni vya Mungu. Mruhusu akupiganie. Wakati mwingi tumeng'ang'ana, wakati tunapojaribu kukorofishana, nataka kujionyesha mimi najua right yangu na wewe unajua right yako, wakati mwingine hatutaelewana. Lakini tukitulia tu, tumwachie Mungu, tumwambie pahali pa kukosoa kwa kuongea tuongee, na pale ambapo tunahitaji tunaona mambo kimeumana, tumuite Mungu, mambo yatakuwa sawa. Wacha tuone wa mwisho mmoja. Hello.
Hello Victor, habari yako?
Yes. Mzuri.
Mimi nimekuwa nikikusikiza.
Karibu sana. Unaitwa nani?
Mi naitwa Jane kutoka Thika.
Yes. Naam, karibu.
Nimekuwa nikikusikiza kwa muda mrefu na umebadilisha maisha yangu sana.
Naam. Wow, tuampa Mungu utukufu.
Kwanza kwa hii kipindi ya asubuhi ya Himizo, mi huwa tunakusikiza kila siku.
Naam. Oh, asante.
Sasa nilikuwa napiga, nasikia moyo wangu ukiwa mzito.
Naam. Naam.
Kuna wanawake waliongea maneno yangu mabaya, Mwanamke mmoja akaamua kunianika kuongea maneno yangu,
Ehe. Aha.
na hiyo maneno nasikia tu moyo wangu uko mzito, vile ni rafiki yangu na aliamua kuongea maneno yangu ya siri
Yes. Ehe, maneno yako ya kifamilia, maneno yako ama yepi?
yangu tu ya kifamilia na yangu binafsi.
Ehe.
So sasa mimi nimeshindwa kujipigania kumuuliza.
Mhm.
Sasa mimi nabaki tu kwa maombi.
Naam, naam.
Sasa tu ni kusema tu unisaidie kuomba Mungu afanye moyo wake agundue alifanya vibaya, na kama hayo ndiyo maisha yake yeye hufanyia marafiki hivyo, ajue ni vibaya, na Mungu amsaidie kubadilika na kubadilisha maisha yake.
Yes. Mhm. Mhm. Naam, naam. Naam, naam. Ndio.
Mm.
Naomba tu kile utafanya uweze tu kumsamehe.
Mm. Mm.
Wakati mwingine wanadamu hutumiwa na shetani tu.
Mm.
Maana hata Petro kwenye Biblia wakati Yesu alimwambia ondoka mbele yangu shetani we, ni kumaanisha kwamba si kwamba Petro alikuwa shetani, alikuwa anatumiwa, shetani alikuwa ameingia ndani mwake. Kwa hivyo usimchukie huyo dada, jua kwamba ni kutumiwa anatumiwa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo msamehe kwanza, alafu ende mbele za Mungu, muombee afunguke macho na Mungu atakuondolea huo mzigo ndani mwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba huo mzigo kuondoke na upate njia mwafaka na upate kusonga mbele na umsamehe huyu dada, upate wepesi wa kumsamehe kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Mungu akutende wema.
Alafu kuna shida ya kifua.
Naam. Aha.
Sasa niko asthmatic.
Yes.
Sasa inanisumbua, nashinda nikifungana.
Ehe, tutaomba pamoja.
Sasa ya kupumua inakuwa ni shida.
Pole, tutaomba pamoja, Mungu atakuponya.
Asante.
Amen. Aya, asante. Mungu akutende wema. Kwa hivyo kwa yule ambaye anahitaji la maombi, feel free kutuma pale kwenye SMS line yetu ambapo charges ni normal, ile shilingi 1 na senti kadhaa I think. Kwa hiyo basi unatuma SMS yako kwa 011 008 9270. Kwa hiyo basi unatuma pale. Lakini basi vile vile pia kwenye Facebook fan page nitatenga nafasi pale, nitakuandika kama unahitaji lolote uandike pale, alafu itakuwa vema zaidi kwenye Facebook fan page ambayo ni Victor Mandala MC na ni Victor Mandala kwenye pay timeline na MC Victor Mandala pale, tupate kujua Victor Mandala MC I mean. Na vile vile Biblia Husema Broadcasting page, like our pages, alafu tuma pale hitaji lako, nitakuwa naandika karo kingine unaandika just under it, alafu itakuwa vema zaidi. Nashukuru sana kwa yale ambayo tumeweza kujifunza pale katika sehemu hiyo. Mungu azidi kwa nawe. Asante kwa wakati wako. Nitakaporejea muda usiokuwa mrefu tutakuwa naomba kwa pamoja. Kwa hivyo kwa wale ambao wanasikiliza, anza kutuma mahitaji yako ili tuzidi kuomba kwa pamoja. Ni ndani ya Saturday Night Live.